Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Rais wa Ukraine amewataja Warusi ambao atazungumza nao katika mazungumzo ambayo yataihusisha Ukraine, Marekani na wengine ambao amewataja. Kiongozi huyo wa Ukraine amesema kuwa Rais Vladimir Putin ndiye afisa pekee wa Urusi ambaye yuko tayari kufanya naye mazungumzo, akiondoa muundo wowote ambao utahusisha wawakilishi wengine wowote wa Moscow. Zelensky alitoa amri mnamo mwaka 2022 kupiga marufuku kwa wazi mwingiliano wowote na mkuu wa serikali ya Urusi. Walakini mapema mwezi huu kiongozi huyo wa Ukraine alionekana kupindua suala hilo akimwambia mwandishi wa habari wa Uingereza Piers Morgan kwamba angekutana na Putin ikiwa hiyo itathibitika kuwa mpango pekee ambao unaweza kuleta amani kwa raia wa Ukraine. Akihutubia waliohudhuria mkutano wa usalama wa Munich siku ya Ijumaa, Zelensky alisisitiza kwamba hatakutana na Warusi. "Nitakutana na Mrusi mmoja pekee na ni Putin." Afisa huyo aliharakisha kuongeza kuwa ni baada ya Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya kubuni mpango wa pamoja ambapo ataketi na Putin na tutasimamisha vita mara moja. Zelensky alisisitiza kwamba hatakubali mipango mingine yoyote ya maelewano na akaeleza matumaini yake kwamba Rais wa Marekani Trump angeunga mkono Kiev na kutusaidia kweli, kinyume na kuwa mpatanishi tu. Akizungumzia matarajio ya muda mrefu ya nchi yake kujiunga na NATO, Zelensky alikiri kwamba hajawahi kusikia wakati wa mazungumzo katika ngazi ya urais kwamba tutakuwa katika NATO milele. Kiongozi huyo wa Ukraine alipendekeza kuwa msimamo wa Trump kwa kutilia shaka hautofuatiana na ule wa watangulizi wake. Katika chapisho kwenye jukwaa lake la ukweli wa kijamii Jumatano, muda mfupi baada ya mazungumzo na rais wa Urusi Vladimir Putin, Donald Trump, rais wa Marekani, aliandika kwamba Zelensky anataka kufanya amani kama mkuu wa serikali ya Urusi anavyotaka. Akizungumza mwishoni mwa mwezi uliopita, Putin alisema kuwa Zelensky hana tena uhalali unaohitajika kufuta amri yake ya awali ya kupiga marufuku mazungumzo na rais wa Urusi. Muhula wa urais wa kiongozi huyo wa Ukraine uliisha Mei mwaka 2024, lakini Zelensky amekataa kufanya uchaguzi tangu wakati huo, akitoa mfano wa sheria za kijeshi. Ikulu ya Kremlin inasisitiza kwamba mwanasiasa huyo alikoma kuwa mkuu wa serikali halali. Inawezekana kufanya mazungumzo na mtu yeyote, hata hivyo, kutokana na uharamu wake, Zelensky hana haki ya kutia saini chochote, Putin alisema mwezi Januari, akisisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani yanaweza yakatokea kati ya Moscow na Kiev lazima yazuie kwa mtazamo wa kisheria. Mapema mwezi huu msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alithibitisha kwamba upande wa Urusi bado uko wazi kwa mazungumzo na Ukraine licha ya hali ya kutiliwa shaka ya kisheria ya Volodymyr Zelensky. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News. Mimi ni Adam Hussein, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Endelea kuwa nasi wakati wote.